Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu wakati huu tuweze kusemezana kwa utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Lakini kabla ya lolote, kama ilivyo kawaida ya utakatifu wa Mungu, ebu tuweze kuomba. Uishie mahala pa juu pasipofikiwa na sampuli yoyote ya uchafu. Kwa udhaifu wangu nakuja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa. Napotoa fundisho hili lenye kichwa kinachosema Uislamu hununua wafasi, naomba nitumie kama chombo. Ni nukuu yaliyomo ndani, nisinukuu ya kwangu. Na mtazamaji mpe usikilizaji mzuri usiokuwa na kasumba ya hasira. Roho wako Mtakatifu atawale nyanja zote. Ni katika Yesu Kristo aliye hai nimeomba, amen. Popote ulipo, mara ya pili, hii ni chaneli yako ipendayo ya Ex Imam TV. Kundi ni lile lile la Hizbul Masih, the Gospel of Jesus to the Muslims. Jina lile lile Ismail Said. Wengine hupenda kuniita Timotheo, lakini jina langu kwenye pasipoti, kwenye kitambulisho, kila nini bado nilipewa na wazazi wangu ni Ismail Said. Leo naomba tujifunze ama tujifundishe baadhi ya aya moja ya Qur'ani ama mbili tatu vile. Somo la leo kichwa kinasema kama ulivyoona, Uislamu, ili silete kama swali, Uislamu hununua wafasi ama Uislamu hununua watu. Na kama ilivyo kawaida, huenda hata hili nalozungumuza baadhi ya marafiki zangu Waislamu wanaofuatilia mtandao huu huwa wananishangaza sana, kando na kwamba nakupendeni mno, wala sina shida na nyinyi kwa namna yote ile, nakwambia kusema kweli. Kivipi msiangalie lile somo ambalo nalizungumzia? Tafadhali naomba kitu kimoja, angalieni hata kama ni hasira. Kabla sijatoa aya mbili tatu, kwanza niweke utangulizi. Hata kama ni hasira, hata kama ni chuki, hivi kwa nini kama kweli ushajiaminisha kusikiliza aya, tuchukulie kwako ni upuzi ule naofundisha, lakini kama wewe uchukua muda wako before uchukue simu na kucomment, kuandika message, so angalie mafundisho kwanza, ni nini ninachozungumzia, maana message zingine zinakuwa ni za ajabu ajabu. Mada husika inakuwa hivi, unapata Muislamu anatuma message vitu vingine tofauti. Je, utawazuia watu kuthibitisha kwamba nyee hamjui dini yenu ni kasumba na takia? Angalau kanusha kile nachozungumzia kwamba hapo bwana wewe niite lugha hiyo tunayotaka. Hayo nayozungumzia ni feki, si aya ya Qur'ani, sio hadithi, si kitabu cha Kiislamu. Watu wataanza kuelewa, lakini unakuja na vitu vya kuchekesha, watu wanakuona mpaka wanashinda. Ndio naona mimi wakati mwingine naziona hizo message. Kama moja andika message anasema hata unaona huna wafasi, hakuna hata message. Sasa nauliza, kwani mie natafuta wafasi? Nani kwambia natafuta wafasi? Sitafuta wafasi. Mimi natafuta watoto wa Mungu wawili watatu ambao wana akili ya kubainisha. Kwa hivyo wewe unapokuwa unakuja kwenye channel hii, usitarajie mie Ismail Said natafuta wafasi.
Ndo naona mimi hata nikisema jamani subscribe katika channel hii, manake iwafikie watu wengi, na hao wengi mmoja wawili wataguswa waweze kuelewa ujumbe wa Yesu Kristo aliye hai. Lakini mfasi tu ambaye hajielewi, sitafute mtu aina hiyo. Natafuta mtu ambaye anaweza kuelimika. Nafikiri nimesema hivyo ili msizidi kujiaibisha Waislamu na watu kuwaona ni kana kwamba hakika hamjijui, na Mungu awaguse zaidi. Je, pamekuwa na usemi na uvumi, na uvumi kama vile ninavyopenda kusema unaanza polepole na kitu kinakuwa. Manake wenye kuanzisha ule uvumi wanaanzisha, kisha wanakuja wanafariki, wanakufa, wanaondoka ulimwenguni. Kile kizazi walichokiacha kinabaki na ule uvumi, kinaondoka pia, kinakuja na kizazi kingine, kizazi kizazi kizazi. Sasa pasipo dalili, vizazi nenda vizazi rudi, vinabaki vinasema hayo ni ya kweli. Nini manake? Pamekuwa na uvumi, Wakristo wananunua watu, lakini kiukweli mimi na hakika Wakristo hawanunui watu. Dini ambayo hununua wafasi, hununua washiriki ili waipende ni Uislamu. Na leo katika jina la Yesu Kristo naomba nitoe aya moja ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani, kisha niangalie baadhi ya vitabu ili sasa tutumie akili. Je, hii aya ina maana gani? Kwanza nitangulie na kitabu cha Biblia. Kitabu cha Biblia ni Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ya 13. Waebrania sura ya 13 aya yake ya 9. Pana maneno mazuri yanasema hivi kwa jina la Yesu aliye hai: msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine. Biblia inasema msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine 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 na ya kigeni. Tusichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Andiko hili lina uzito mkubwa mno. Biblia inasema msichukuliwe. Kwanza ni onyo, tahadhari. Maanake Biblia ilijua yatakuja mafundisho ya kigeni, yatakuja mafundisho ya namna yasiyoeleweka, na kuna kipengele inasema msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine. Wakristo hata nyewe Waislamu na ya kigeni, maana ni vizuri, sikiliza nukta hii, ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Hii aya imebeba ujumbe wa ajabu. Hiyo ni Biblia. Imani ya mtu ya moyoni isifanywe imara kwa vyakula na mafundisho mengine mengine ya kigeni na mafundisho ya ajabu ajabu. Leo hivi ili andiko liliandikwa miaka mingi sana iliyopita. Naomba lipime, je, Biblia si ni kitabu cha namna ya msisimko mkubwa? Kuchukuliwa na mafundisho ya ajabu ajabu ya kigeni geni. Silipo watu wanachukuliwa na mafundisho ya kigeni geni ya ajabu ajabu, ama si hivyo? Hebu angalia, imani ifanywe imara, moyo ufanywe imara kwa ajili ya neema. Neema tunajua ni Yesu Kristo aliye hai, tunajua ni mafundisho ya Yesu Kristo aliye hai.
Moyo upate nguvu, uimarike, umpende Mungu, umpende Yesu Kristo aliye hai kwa ajili ya nukta ya mafundisho, si kwa ajili ya vyakula, si kwa ajili ya mafundisho ya kigeni. Hiyo ndo Biblia na hivyo ndivyo ilivyo. Sasa mimi naomba tena nisome Qur'ani sura ya 9 ili tubainishe ni dini gani inayonunua watu, mafundisho gani yanayotia imani ya watu kwa kuwanunua. Ndio tajua watu wakisema wanapiga kelele kule, kuna kitu wanazuia. Ukiona mtu yoyote akipiga kelele kwa hasira, kuna kitu yazuia. Sura ya 9 aya yake ya 60 vile, sura ya 6 aya yake ya 60 inasema, sadaka hupewa watu hawa, sadaka hupewa watu hawa. Taka sana tuelewane nukta hii, maana panaweza paka kutatiza. Mafakir na masikini na wanaozitumikia na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu. Kaweka kwenye mabano Wakristo, takia anafanya kazi ili jambo watazungumza zaidi. Na nyinyi Waislamu, narudia, acheni kasumba, hata kama wengine wenu hamjasoma, nayotoa si ya kwangu, tafadhali kwa hisani yenu. Innama sadaqatu lilfuqarai walimasakin waliamilina alaiha walimuallafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimina wa fi sabilillah wa bini sabil faridhatan min Allah wallahu alimun hakim. Nisema sasa kwa Kiswahili, sadaka hupewa watu hawa mafakiri na masikini na wanaozitumikia na wanaotiwa nguvu nyoyo zao. Hapo ndio kipengele hicho kishikilie, na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu, na katika kuwapa uungwana watumwa, na katika kuwasaidia wenye deni, na katika kutengeneza mambo aliyoamrishwa Mwenyezi Mungu, na katika kupewa wasafiri walioharibiwa, ni faradhi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hikma. Baadhi ya vipengele vilivyomo katika hiyo sadaka vinafaa ufafanuzi. Kila kipengele kinafaa ufafanuzi. Kuna fakir katika sheria za Kiislamu. Ufafanuzi katika huyo fukara ni kwamba kuna maskini na kuna fukara. Fukara huwa ni yuko chini sana, taabani zaidi kuliko maskini. Manake maskini kulingana na ufafanuzi wa sheria za Kiislamu ni yule ambaye maskini ni yule ambaye hupata shilingi 100 mfano, lakini mahitaji yake ni shilingi 500. Nimeweka mfano. Maanake anachokipata hakitoshelezi mahitaji yake, ni maskini. Kwa hivyo watu wengine wasiojua lugha, ukimwambia bwana mimi ni maskini, anashindwa. We maskini kivipi? Una mikono, una miguu, una macho. Elewa, unayo macho na mikono, miguu, lakini kwamba kile kipato unachokipata hakitoshelezi. Unapata 100 lakini mahitaji ni ya 2000, ya shilingi 300, yani kiwango kile. Kisha maskini, yani huyo ni fukara, huyo ni fukara. I mean huyo ni maskini, huyo ni maskini. Sasa fukara, umenielewa? Maskini yule ambaye anapata 100 lakini matumizi ni ya 500. Fukara ni yule ambaye hohe hai. Maana yake ni nini? Yeye ni kusaidiwa tu. Ni kusaidiwa tu. Yaani yuko hapo, hajijui maana yake.
Yani hata na mpango hata wakupata. Sasa tofautisha kipengele ambacho mimi nitakichukua nikifafanue hapa. Nilichokusudia ni hii, inasema walimuallafati qulubuhum, bwana sije nikapasoma vibaya, maana mara nyingine walimuallafati qulubuhum, maana nikwambia Muislamu anasubiri tu umekosea fataha, hata ile umekosea dhamma ama dhumma, umekosea kasra, hivyo. Na hiyo tabia si ya wasomi. Thank you. Sasa nini maana ya kuleta hii aya? Ni hoja gani inayoijengea? Huenda Wakristo tumezoea sana midahalo, debate, mafundisho kama haya tunayachukulia sana. Ni kweli, lakini vitu vingine hatuwezi kukutana viwanjani tukavizungumzia. Naomba tuangalie hili jambo la watu kusema Ukristo unanunua watu, amlione kwamba si zuri. Tulijibu kimaandiko, hatununui, wao ndo hununua kwa mujibu. Sasa huyo mwenye kutafsiri anasema sadaka wanaopewa ni hawa, tumesema fakir na maskini na wanaozitumikia na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu. Sasa yani manake ni nini? Nitanukuu baadhi ya vitabu. Huyo huyo Al-Farisi huyo aliyetafsiri hii Qur'an nayotumia ya Kiswahili ina cover hii, ndo vile vile ndo mwandishi wa hiki kitabu hiki ambacho kinaitwa Maisha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtungaji Qadhi Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, Zanzibar. Ni cha Kiswahili na kina watu wengi, kina mambo mengi, usikidharau, na ni pesa kidogo, ni vizuri uwe nacho. Nosikinunue hiki kitabu kwa sababu ya vipengele fulani, ni makosa. Kinunue ukisome mwanzo hadi mwisho kwa taratibu na kutaka kujua kilichokusudiwa ndani, sio kununua tu kwa sababu kuna mambo pametaja pale kwa uandishi wa wahai walikuwa wanne, Abubakari, Omar, Uthman, Ali. Hapana, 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 kisome. Sasa huyo bwana kabla sijamnukuu katika usemi wake katika kitabu hiki, naomba aya hii niulize, niingie katika tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiri ya Ibn Kathir ambayo hii ni juzuu al-mujallad thalith, ni juzuu ya 3. Aya hiyo hiyo sura ya 9 aya yake ya 60. Anasemaje? Hao wanaofaa kupewa sadaka ni kina nani? Tumeona pale kuna maskini, kuna fakir, kuna wanaoitumikia hiyo, yani wale wanaoikusanya, wale wanaoilinda, na kuna wale muallafat qulubuhum, wale ambao nyoyo zao haziko imara, si Waislamu. Kwa lugha nyingine nyepesi, si Waislamu. Kwa nini kipengele hiki kinaingia katika hiyo? Wasiokuwa Waislamu nyoyo zao hazipendi Uislamu, hazina hakika na Uislamu, wapewe fungo katika fungo la sadaka ama zaka. Nini kusudio lake? Je, tuliwache hivi hivi? I know walimu wengi wamelizungumzia, si mie wa kwanza. Sasa tumege kidogo vipengele vifuatavyo. Anasema Akram, waqala Akram, sikiliza tafsiri ya Ibn Kathir anavyotafsiri. Waqala Akram la taqulu lilfuqarau lilmuslimina, musiseme hawa wanaokusudiwa katika aya hii ya sura ya 9 aya 60, la taqulu alfuqarai lilmuslimina, msije mkawa mnasema hao masikini ni Waislamu. Hii zaka hii inayotakikana itolewe, mimi nanukuu vile ilivyo. Sasa wewe nielewe vile unavyotaka. Ni kitabu hiki hapa, ni vile pia mara nyingine sina mchukuaje kamera wa kuweza kuzumu kaona, lakini utapasoma, sijui kama pataonekana. Bwana anasema huyo Akra anasema la taqulu alfuqara lilmuslimina alfuqara miskina masakina in, msiseme Waislamu ndio maskini na wale mafukara. Nini maana yake kwamba hii sadaka hapa inakusudiwa? Msiseme tu inapewa maskini wa Kiislamu tu. Umeelewa? Hiyo ndio tafsiri halisi. Msiseme tu inapewa tu Waislamu mafukara maskini wa Kiislamu tu, ama wale mafukara maskini. Innama limasakina, hakika wale wanaokusudia hapa maskini wanaofaa kupewa hii zaka, ahlul kitabu, ni watu waliopewa kitabu. Na watu waliopewa kitabu najua ni kina nani? Kwa mujibu wa Qur'an ukisoma, humu naswar wal yahud, wao ni Wakristo na Wayahudi. Kwa hivyo hii anasema hawa innama limasakinu ahli kitabu, hakika maskini ni watu wa kitabu. Wanaweza wakakasirika haraka, kwani Wakristo ni maskini? Elewa lugha inayotumika kwamba sadaka hii epewe hawa ambao ni masikini wa Kikristo, wale muallafati qulubuhum, ambao nyoyo zao hazipendi Uislamu. Tuwape fungu, tuwatengee fungo maalum. Kwa nini niendelee kabla sijamaliza kipengele ninachotaka? Anasema innama sadaqatu lilfuqara. Huyo ni mwingine anasema qala qara Umar anasema alisoma aya hii Umar radhiyallahu anhu, khalifa wa pili huyo. Aliposoma aya hii inasema innama sadaqatu lilfuqara, qala, akasema hum ahlul kitab, wao ni watu wa kitabu. Hapo acha nifafanue kidogo. Umepata pointi ngapi hapo? Kumbe sadaka hii target kubwa imebeba vipengele vingi, na miongoni mwa aya hii kuna kipengele kwamba hao maskini msiseme ni Waislamu tu, ni wale waliopewa kitabu, ni wale waliopewa kitabu, ni wale waliopewa kitabu, Wakristo na Wayahudi. Na pale panasema ni wale ambao nyoyo zao haziupendi Uislamu. Mnawapa fungu, mnawatengea, mnawapa hela, mnawapa sadaka, roho zao zinaanza kupenda Uislamu. Kisa hiki kilitokea wakati wa Muhammad ibn Abdullah akiwa hai, na nanukuu, ili ndio sasa ukisikia mtu yuwakimbilia kusema Ukristo unanunua watu, Ismaili Saidi kanunuliwa kuja kupinga Uislamu na wengineo wamenunuliwa, hamtaweza na Uislamu. Nani alikwambia tunapiga Uislamu vita? Sasa tatizo ni hivi, wewe kile kilicho moyoni mwako unakisafirisha, unakisafirisha, unadhani ndio hicho tunachofikiria. Ukiwa mwizi usidhani watu wote ni wezi, ni lugha hiyo. Naomba nitoe kisa hiki ndani ya kitabu hiki baada ya kugusia Ibn Kathir. Tumeona Muhammad alifanya kitu gani kwa wale ambao walikuwa wanauchukia Uislamu. Tunasoma katika kitabu hiki cha maisha ya Nabii Muhammad katika ukurasa, unaweza kuanzia ukurasa wa 60. Oh, sorry. Katika ukurasa wa 61. Kitabu hiki katika ukurasa wa 61 kuna Kuna D, kipengele D, vita vya Hunain, vita vya Hunain. Ili somo si jipya, walimu washalifundisha vita vya Hunain. Sikiliza, vita hivi vilipiganwa na vina historia, vitu vingi katika maisha ya Muhammad siwezi nikavigusia, maana anaendeleza lile somo la maisha ya Nabii Muhammad. Kwa hivyo singetaka niviunganishe, ila kuchomoa kile kitu ambacho kinalingana na somo nalofundisha kwa sasa. Hilo nitakuwa nikilifanya kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Hebu sasa, vita vilipopiganwa, Waislamu walishinda, na silaha kubwa nyingi walizotumia hazikuwa za Waislamu, walitoa kwa Makuraishi wale wa Maka, na miongoni mwa Makuraishi waliowasaidia silaha. Baadaye sasa ya vita, nataka niwataje. Baadaye sasa vita vimeisha, Muhammad wakateka ngawira wengi sana, mifugo, dhahabu, fedha kutoka kwa wale Waarabu waliopigana nao, wakawanyang'anya. Sasa niko katika ukurasa wa 63. Naomba niwe radhi usikilize kwa makini kisa hiki. Baadaye Mtume, vita vimeisha na watu, baadaye Mtume na watu wake wakaondoka kwenda jirani, ni mtaa, kugawa ngawira. Alipofika alikuta ngawira ambayo hajapata kuiona maisha yake. Muhammad alipofika kule alipata yani mali nyingi ambayo imetolewa kwa wale waliowapiga wale na kuwaua. Andiko inasema Muhammad alikuwa hajawahi kuiona maisha yake yote. Hajapata kuiona maisha yake. Aha. Alikuta mateka wale walikuwa wametekwa, yani wale kutoka upande ule wa wapinzani wao, mateka walikuwa 600, ngamia, hapa si pataonekana, ngamia 24,000, mateka 6,000 wa kibinadamu, I mean mateka 600 wa kibinadamu, ngamia 24,000, mbuzi 40,000 na fedha yenye uzito wa ratili 250. Ngawira hii ikagawiwa sehemu tano. Sehemu moja ikawa yeye Mtume pamoja na wengine. Sehemu moja iligawa sehemu tano. Sehemu moja ikawa ni sehemu ni ya Mtume, yani sehemu ya kwanza ikawa ni sehemu ya Mtume na wengine waliotajwa ndani ya Qur'ani na mengine, na sehemu ya nne, yani sehemu ya tano kwanza, na sehemu ya nne, samahani, sehemu ya tano ikagawiwa Mtume na wenzake, maana kuna ile mali ya Mtume binafsi yake katika vita ilikuwa ni yake tu. Sehemu ya nne zilizosalia, sehemu nne zilizosalia zikagawiwa watu pamoja watu kupigana, wale ambao walipigana, kila aliyekuwa akipigana ngamia 12 akapewa, wale walikuwa wanapigana akapewa ngamia 12 na mbuzi 120. Baadhi ya watu wengine walipata mateka wa kibinadamu hasa wakagawia. Ama katika ile sehemu yake Mtume aliwachagua baadhi ya wakubwa wa Kiarabu. Sasa hapo ile sehemu yake ya sadaka ile aliwachagua baadhi ya wakubwa wa Kiarabu ambao Uislamu wao haukuwa na nguvu sana bado. Kwa ufupi walikuwa hawajasilimu. Huyo Faris naye mara nyingine anapenda kuhepa, walikuwa hawajasilimu sana bado. Akampa kila mtu sehemu kubwa miongoni mwao, nao aliyowapa na wakubwa wao ni hawa. Muhammad katika sehemu yake aliyochukua ya mali yake kutoka kwenye vita, akawagawia wale ambao Uislamu wao ulikuwa bado. Miongoni mwa hawa aliwagawia ni hawa: Abu Sufyan, bwana mkubwa wa Kikuraish ambaye alikuwa mpinzani Mkubwa wa Mtume, mkubwa sana miongoni mwa wapinzani. Mtu huyo Abu Sufyan, bwana mkubwa wa Kikureish, alimpa ngamia 100 na ratili 2.5 za fedha. Ngamia 100 na ratili 2.5 za fedha. Wa pili na watatu Yazid na Muawiya, watoto wa Abu Sufyan, watoto wa ule Abu Sufyan, alimpa kila moja ngamia 100 na ratili 2.5 za fedha. Aha. Baba yao huyu Abu Sufyana alimwomba Mtume awape kama alivyompa yeye, na Mtume akakubali, akakiri. Safwan ibn Umayya, watu walikuwa ni maadui, maadui kabisa. Sufyan ibn Umayya aliyewaazima Waislamu nguo zake za chuma, si Muislamu, amewazimu nguo zake za chuma zile zamani, zile dhiraa zile za kupigana, nguo za chuma. Huyo Sufyan ibn Muawiya, nguo zake za chuma. Mtume alimjaza bonde nzima, bonde zima. Mtume alimjaza bonde zima lililokuwepo hapo ngamia na mbuzi. Bwana huyo akasilimu papo hapo, akasema wallahi hafanye ukarimu huu ila Mtume. Huyo bwana Safwan ibn Umayya alikuwa si Muislamu. Mtume akamjazia, kulikuwa na bonde fulani, mbuzi, ngamia, fedha, akicheki akaona nasilimu tu. Swali, huyo kasilimu kwa sababu gani? Wako wengi. Kitabu kidogo hiki jameni, jinunulieni kitabu kidogo hiki. Ama niongeze kidogo, wa ngapi? Wa mwingine kidogo. Oh, Hakimu ibn Hizam, bwana mkubwa wa pili wa Kikureishi, wakati huo yeye alipata ngamia 300. Mwingine Suhail ibn Amr aliyeandikiana Mtume mkataba wa Hudaibia, kama tutakavyoona katika mlango unaokuja, huyu alipewa ngamia 100. Hao wote si Waislamu, wanapewa ngamia. Akra bin Habis, mkubwa wa Bani Tamim waliokuwa pamoja na Mtume, alipewa ngamia 100. Uyaina bin Hisni, mkubwa wa Bani Fazar waliokuwa pamoja na Mtume, Mtume alimpa ngamia 100. Abbas bin Mirdas, mkubwa wa Bani Sulaim waliokuwa pamoja, Mtume alimpa ngamia 100. Na wakubwa wengine wengi wengineo kiasi, kila moja alipata ngamia 100 au 75 au 50 au 25 kwa mujibu wa cheo na ukubwa wake na idadi ya watu wake aliyokuja nao katika kusaidia. Ukisoma mwanzo wa kitabu wa mlango huu katika jihadi hiyo, hawakwenda kupigana kwa sababu nyingine, ameelezea, lakini sitaki kwenda huko. Sasa swali la kuja, kwa mujibu wa Qur'ani, tafsiri ya Ibn Kathir ya Farisi mwenyewe kitabu chake, kufikia hapo, nani anayenunua watu? Dini gani inanunua watu? Huyo bwana anapewa mali, anajaziwa bonde mpaka yuwasilimu. Anasema lo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu. Kwa nini kasilimu? Ili pia Waislamu hamlioni, au mtasema hivi tena kwetu kuanzia leo. Na mnajua sio kwamba kuanzia leo Ukristo haununui, Uislamu ndio unanunua kwa mujibu wa aya ya Qur'ani, kwa mujibu wa vitabu. Sasa hivyo ndivyo wanajaribu Waislamu kupinda kutuelekeza sisi tuonekane sisi ndo tunaonunua watu. Ndo naona sasa vizazi vinazaliana, kizazi hiki, kizazi kile, kizazi kile, wanainuka wakijua kwamba anayenunua watu ni Mkristo. Kwa hivyo hata kama mtu atasema ushuhuda, Yesu kanitokea, kanionekania, nashukuru Mungu, akili iki kizazi kipo kwa sasa cha Waislamu hakiwezi kupanua akili, maana wengi si wasomi. Hata kama ni wasomi, huenda shetani ana uwezo mkubwa wa kuzuia wasilione hilo na limo katika vichwa vyao. Sasa kizazi kinabaki kusema huyo ametoka katika Uislamu, njaa bwana, njaa. Sasa swali, ule bwana aliyepewa alijaziwa ngawia yule alisilimu kwa sababu gani? Huyu anaitwa nani bwana? Sufyan. Huyo Safwan ibn Umayya, Safwan huyo alisilimu kwa sababu gani? Huyo Sufyan kasilimu kwa sababu gani? Historia iko wazi, mkiikataa mkiikubali, kasilimu kwa sababu kaona kuna mali. Na hivyo ndivyo mnateka watu akili, na ndio naona wao akili zao nafikiri sisi tunashindana na Uislamu. Sasa hapo hapo ndio ulinganishe na ile aya ambayo tumezoea kuzisoma kila siku. Ndio nasema Uislamu, soma aya hiyo hiyo, irudie irudie tena, huenda kuna vinukta nukta hujavikamata vizuri. Hivyo ndio mimi hupenda kuelezea wapendwa. Aya hiyo tumeona Muhammad mwenyewe kahusika na Qur'an sema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Qur'an sema semeni, ikiwa mnasema mnampenda Mwenyezi Mungu basi fuateni mimi. Kwa hivyo Waislamu wanafuata nini? Wama atakumur rasul fakhudhuhu, chochote alikuleteni Muhammad chukueni. Kwa hivyo hawezi ukampiga mtume, lakini takia inafanya kazi. Qur'an aya ambayo tumezoea sura ya 60, 61, chapter 61. Tumeizoea, si kwamba ni ngeni, lakini sasa ndio uone Qur'an sura ya 61 aya yake ya kuanzia 9, aya 9. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum wa yadkhulukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannat adn dhalika lifawzul azim wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qarib wa fathun qarib. Tafsiri yake anasema bwana, yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki ili kuifanya ishinde dini zote, ijapokuwa washirikina watachukiwa. Sasa itashinda vipi? Wale Makureshi waliokuwa ni maadui, hawapendi Uislamu, na hawa hawa ambao walisilimu kwa kupewa mali, historia yao ilibaki ni mbaya tu, ni mbaya tu. Haya, kwa hivyo Muhammad amekuja kushinda, na tumeona kwamba ana njia za sasa. Njia ya kushinda, aya 10, enyi mlioamini, je, ni kujulisheni biashara itakayokuokoeni na adhabu iumizayo? Swali 11, basi biashara yenyewe ni hii: mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na piganieni dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali zenu na nafsi zenu. Haya ni bora kwenu, ikiwa mnajua kuwa ni bora, basi fanyeni. 12, mkifanya haya atakusameheni dhambi zenu na atakuingizeni katika mabustani yapitayo mito mbele yake, na atakupeni maskani mazuri mazuri katika bustani za milele, huko ndiko kufuzu kukubwa. Na atakupeni kingine mnachokipenda, nayo ni nusra itokayo kwa Mwenyezi Mungu na ushindi ulio karibu, na wapashe habari njema Waislamu. Aya 11 pana pointi. Na biashara yenyewe ni hii: mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na piganieni dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali zenu na kwa nafsi zenu. Ndipo unaona Muislamu yuko tayari Alale njaa. Nimerudia hilo neno kwa muda mrefu. Alale njaa, lakini kalimatullah la ilaha illa Allah ewe juu. Yuko tayari kwa namna yote, kwa nafsi, kwa mali. Sasa ndio naona pesa inafanya kazi. Kwa hapa haijamaanisha Wakristo wasitoe pesa ifanye kazi kwa ajili ya Mungu. No, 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 no. Hatujaambiwa hivyo. Lakini hatujaambiwa tununue watu. Tofautisha vitu viwili. Kutoa pesa ifanye kazi ya Mungu. Hiyo liko wazi kabisa. Biblia iko wazi kabisa. Lakini point si kununua watu kama vile Muhammad nampa mtu. Na alijua huyu ni adui yangu mkubwa, hataki kusilimu. Subiri sasa. Sasa amekuja Hunain katika ile vita, ngawira ndio hao wamepatikana, nitamwagia mpaka hapa atatoa shahada. Na hivyo ndio wanafanya. Wanafungua biashara mpaka leo. Wana njia nyingi sana za kutumia bi amwalikum. Wanafungua biashara pahali hawamwajiri Mkristo, Muislamu sana, wanaajiri vijana wa Kikristo. Maana Qur'an inawaamrisha, tumeona na wao wanaamini. Kwa nini wamesahau Ibn Kathir, mafukara maskini ni wa ahli kitab. Sasa wanawaajiri, wanafuata mtume vile alivyofanya. Unaajiriwa pale, unapewa lugha nzuri. Yoyote ambaye anasilimishwa na Waislamu, hajasilimishwa na Waislamu, anabembelezwa sana, anapendwa sana pale kazini, anapewa heshima zote. Lakini ukishasilimu tu ukasema ashhadu an la, kwa imani ukatamka, wakajua sasa umeusoma soma Uislamu, ile heshima sasa inaanza kutoka, hata matusi yanaanza kuingia. Kwa sababu gani? Kile walichotaka kimeingia. Kwa sababu sahau, kuingia rahisi, kutoka balaa. Ndo naona wao wanajiaminisha sana katika biashara kuliko kwenda kuajiriwa. Sasa akiajiriwa atawapata wapi hao vijana wa Kikristo? Akiajiriwa Muislamu hata awe mkubwa eneo, sheria haitamkubali kwa ajili ya Waislamu tu. Kwa hivyo akiweka duka, akiweka biashara, biashara ni yake, atafanya anavyotaka. Kwa hivyo marafiki zetu Waislamu, ya kwenu ninanunua kwa ushahidi huo mdogo ambao nimetoa, mdogo sana, bado ushahidi uko mkubwa sana. Yetu hainunui, na Biblia ishatukanya, tunarudi nyuma. Imani, moyo usijengwe, usiimarishwe kwa ajili ya mali. Ukenda naye hakuna kitu. Na kina Abu Sufyan walichukua hiyo mali, lakini kuwasaidia chochote, walibaki tu ovyo ovyo tu. Kwa hivyo Muislamu popote ulipo, hiyo ndio dini yako ya haki ambayo kila siku unaipamba na ambayo hutaki iguswe. Mtu akiigusa unaona huyo Allah amechelewa kumuua, na kwa sababu Allah amechelewa kumuua pia unamsaidia. Kama juzi nimetoa hadithi katika huyo imamu anaitwaje huyo Imamu Qadhi, anayeaminiwa, anategemewa, hakuna ulama anampinga, yeye ndiye amenukizwa hadithi. Mtu akisema Muhammad ni mweusi auawe, ukitukana mke wa Muhammad uawa. Rafiki yangu moja katika mtandao huu anasema hiyo ilikuwa na uchochezi. Waislamu nauliza, hivi hamsomi? Sio mimi. Kama ni lugha ya uchochezi ni huyu. Hichi kitabu kimejaa mambo mengi. Hata ukisema Abubakar alikuwa hivyo, anafaa uawe. Hivyo anafaa kuuawa, hivyo anafaa kuuawa. Sasa nani mchochezi? Kwa hivyo sisi hivyo tunanukuu katika vitabu vyetu. Wakristo, mambo haya siwezi kuyazungumza mengi kwa sababu nafikiri imechukua muda mrefu, lakini naomba mzingatie tunapoelekea. Hii dini ya Kiislamu hatuipige vita, lakini naficha mambo mengi. Sasa miongoni mwa mambo ni hayo ya kununua watu na biashara ndio naona wanahakikisha wanafungua biashara maeneo ambayo ni Wakristo tupu. Wanafungua na bei yao inakuwa chini kidogo, inavutia na vijana wanaajiriwa. Mungu atuguse, atuelimishe, atufahamishe, na Mungu atubariki, na Mungu atufundishe. Kufikia hapo sina cha kusema, tuombeane ili tufanye kazi ya Mungu, na pia simama na kazi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu tuombe. Asante Mfalme kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakushukuru kwa kuniweka hai kuweza kunena mawili matatu. Popote ambapo nimekosea nisamehe. Watoto wako popote walipo wanapitia mawili matatu changamoto, basi wewe unazijua zaidi. Weka amani duniani kote, weka amani katika nafsi zetu.
Tuongoze, tusamehe, tupe uongozi ili tusikuchoke siku zote, tusichoke kazi yako. Roho zetu zisijengwe kwa imani ya fedha, kwa imani ya vyakula, bali ijengwe kwa namna ya mafundisho. Asante kwa kusikia. Ni katika Yesu Kristo aliye hai nimeomba na kuamini, amen. Tukutane wakati mwingine Mungu akitujalia, amen.